Mara nne kwa ngapi? Na hii inawasaidia wanawake sana, kwa sababu wanawake wao wanalia, si ndio? Eh, kitu kidogo, kwa mfano umemnyima kitenge cha mwaka mpya, sema unipendi, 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 akilia yale mambo anafanyaje? Na wanaume msife haraka. Wewe ukiona umepigwa, ukiona hali ngumu, nenda chumbani, usilie mbele ya watoto, eh, lakini nenda jifungie mahali, lia kidogo, cheua tena, lakini hapa huyu Mungu mwanaume analia, yani just share yale magumu unayopitia. Na hii ndio inaogopa wanaume wengi, kwa sababu wanakaa nayo mambo. Business ni ngumu, mahitaji ni mengi. Na mjua kitu kimoja, kuna principle moja tunasema ya wanyama. Mwanaume kazi yake ni kuprovide, mwanamke kazi yake ni kupokea. Sasa hizo changamoto unazokutana nazo huku, wewe unabakia mimi mwanaume bwana, mimi mwanaume. No, usilie. Mimi na watoto wawili wa kiume. Sasa kwa upande kuna tabia moja, watoto wakishakuwa, mama anaanza safari, naenda yaani hata hapa ndipo kukaa hapa tu hapa, mama mtoto mwingine yuko Marekani, mwingine yuko Uingereza. Sasa hapa nyumbani hapa Zanzibar hapa, sikia mama anasema nani ninatumia tiketi mama aje kumsalia mwali, si ndio? Au mara hata mwenyewe tu pale nyumbani kwenye meza, eh. Simu ukimpigia mama yako unaweza kuongea naye kwa lisali moja. Baba unaongea naye kwa dakika hizi, unamsalimia baba, shikamoo, unaendelea hapo, vipi vipi, baadaye unamwambia naomba simu tena kwa nani, umpe nani? Maana yake ni jua kwamba mwanaume unaanza kuachwa nini taratibu. Kwa hiyo wewe usiku ukiona hiyo changamoto, kama unapitia magumu, just share, alafu ukifika wakati mwingine.